Ndugu wa Kiislamu, tutakuwa babaya, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Tuchunge heshima ya maamrisho ya Allah Jalla Jalalu katika maisha yetu. Hivi vyama tunavyokuwa navyo, huu mfumo uliowekwa katika dunia nzima wa demokrasia wote mzima si mfumo wa Kiislamu. Na migawanyiko hii ya vyama iliyowekwa haikuwa na malengo yoyote ya kheri katika jamii za Kiislamu. Ndio maana katika nchi zote hasa zenye Waislamu lazima watavutana, watapigana, watagawana, watauana. Haya ni mambo ya kawaida kabisa kutokea katika nchi za Waislamu. Lakini mtu mwenye imani na mwenye kujua mipaka ya sheria anasimama kwenye sheria. Na haishangazi sana, mbali ya kuwa hayo yanatokea kwenye jamii zetu hizi tulizokuwa nazo kwenye nchi tofauti duniani. Rejea kwenye historia, suala la utawala na watu kuvutaniana utawala. Ndio maana sheria ya Kiislamu haina mivutano ya mambo hayo, bali haina vyama kabisa kabisa, bali haina uchaguzi uliokusanya vijana, wanawake, wanaume, wari, kwa sababu eti amefikia miaka 18 ndiyo akafanya hayo anayoyafanya. Uliokusanya watu waliokuwa wengine ni walevi, eti ndiyo mlevi akamchague mtu, anamchagua ana akili ya kupima. Eti mtu mwenye matamanio ya nafsi yake fulani aliyokuwa nayo ya kupenda kitu fulani, inafikia mpaka kwenye nchi tofauti anachaguliwa mtu msanii, eti yeye ndio aongoze nchi nzima, kwa sababu tu vijana wanampenda. Hivyo ndio vipimo. Bali kuna maeneo mengine ambao imeshuhudiwa mawaziri wakuu na watu wengine tofauti kwenye nchi zinazoonekana zimeendelea za wazungu, watu waliokuwa mabaradhuli kabisa ndio wanaongoza watu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uislamu umetukuka, na sisi hata kama mazingira ndio yametuhukumu hivi, hakuna mtu, si kiongozi yoyote kwenye nchi yoyote anayeweza kubadilisha hii mifumo. Si jambo jepesi kama unavyofikiria wewe. Lakini je, Uislamu hautupi miongozo tukabiliane vipi na mifumo kama hii? Haujatufundisha uadilifu. Uislamu haujatufundisha kutenda haki. Uislamu haujatuonya sisi katika masuala mazima ya kuwa tusidhulumiane. Hivyo hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, igopeni dhulma, dhulma ni kiza siku ya Kiyama.